Leo tutajifunza somo muhimu sana, somo ambalo litagusa maisha ya watu wengi sana. Maombi yanayobadilisha maisha ni maombi ya namna gani? Maombi yanayobadilisha maisha ni maombi ya namna gani? Huenda umekuwa ukijiuliza swali hili pia upate majibu, lakini leo imempendeza Mungu kabisa uweze kujifunza pamoja nami maombi yanayobadilisha maisha, siri za Biblia. Kwa nini wengine wanaomba kidogo wanaona matokeo makubwa, wakati wengine wanaomba sana lakini maisha yao hayabadiliki? Huona ni maswali ambayo yamekuwa sana ukijiuliza na pia upate majibu yake. Kaa nami hadi mwisho, kwa sababu Biblia ina siri ambazo hubadilisha kabisa maisha ya maombi. Na siri hizi wengi hawazijui, lakini leo imempendeza Mungu tuweze kujifunza siri moja baada ya nyingine, ili tuweze kuwa na maombi ambayo yatakuwa na tija mbele za Mungu, maombi ambayo yataweza kubadilisha mfumo wa maisha yetu. Kama kabisa ni mgeni kwenye channel ya JEHOVA Media TV, ndo mara ya kwanza kujiunga pamoja nasi, ni kwambia umechagua sehemu sahihi kabisa kujifunza neno la Mungu, maana kila siku tunajifunza na kuzidi kuukulia wokovu. Karibu sana kubonyeza kitufe chekundu, yani subscribe, kisha alama ya kengele, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata mafundisho ya neno la Mungu kila siku ndani ya JEHOVA Media TV. Maombi ya kina na maombi ambayo yanaleta matokeo ni maombi ambayo siku zote tunafundisha ndani ya chaneli hii. Kwa usipange kabisa kukosa. Maelfu ya watu tayari wamekwisha kujiunga na kila siku wanapata mafundisho mbalimbali, tayari wamekuwa kiroho zaidi na wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na matokeo kwenye maisha yao. Tuende kujifunza maombi yanayobadilisha maisha. Kwanza kabisa nipende kukufundisha maombi ni nini kibibilia. Maombi ni kitu gani kwa mjibu wa kibibilia? Unaposoma Yeremia ile sura ya 29 mstari wa 12, maandiko anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 12 anasema kwamba nanyi mtaniita, nanyi mtaenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Kumbe maombi ni mahusiano. Maombi ni mazungumzo ya moyo. Maombi ni utegemezi kwa Mungu. Kwa unaposema kwa habari ya maombi, kumbe lazima hapo kwanza kuwepo na mahusiano. Anaposema kwamba nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba nami nitawasikiliza. Kumbe maombi ni conservation. Maombi ni mawasiliano kati ya watu ambao tayari wana uhusiano. Kwa unapofanya yale mawasiliano moja kwa moja ni watu ambao tayari wana uhusiano. Kwa ule uhusiano ambao wanakuwa nao, anaenda na msikiliza, na ukisha kumsikiliza moja kwa moja naye huyo mtu anakusikiliza. Akisha kusikiliza, lazima moja kwa moja akupatie mrejesho au akujibu juu ya habari ya kile kitu ambacho tayari umeenda kumuomba. Kwa habari ya maombi, naposema maombi yamebeba mahusiano. Naposema yamebeba mahusiano, utaenda kunielewa hapo mbeleni napoanza asili moja baada ya nyingine, utaelewa naongelea kwa habari ya mahusiano gani ambayo unatakiwa uwe nayo wewe muombaji, pia kwa kulingana na kile kitu ambacho Mungu anataka afanye kwenye maisha yako. Pia naposema maombi ni mazungumzo ya moyo, nenda kufundisha siri kabisa kwa nini tunaomba. Na maombi sio kuomba kwa sauti, maombi sio kulia, maombi ni kitu gani? Na maombi ambayo yanaleta mabadiliko ya kina ya ndani ni maombi gani? Kunaposema kwa habari ya mtu analia, kwa habari mtu anaomba kwa sauti, nitaenda kufundisha vitu vyote hivyo kwamba hayo sio maombi tu, lakini ule ni mwitikio wa kina baada ya kuwa katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu ambavyo mtu ameachiliwa na mtu amefunguliwa. Kwa moja kwa moja mtu hujikuta kwenye hali ya kulia. Mtu anapokuwa analia, mtu mwingine anagaragara, mtu mwingine anafanyaje? Useme kwamba tu vile ndo ameanza kuomba. Ni matokeo ya kile kitu ambacho kimetokea katika ulimwengu wa kiroho. Kwa yale matokeo ndani ya ulimwengu wa kiroho yanaleta mpasuko na mabadiliko ndani ya maisha ya mtu. Baadaye mtu anagaragara, anasarenda kwa Mungu. Hizo hali haziwezekani kwa hali ya kawaida. Ni pale tu ambapo mtu anaamua kabisa kwa moyo wake wa dhati kufahamu siri hizi na kuweza kuona mabadiliko ndani yake. Moja kwa moja twende kuangalia siri sita za kibibilia kuhusu maombi yanayobadilisha maisha. Siri ya kwanza, maombi yenye mahusiano na Mungu.
Mahusiano sahihi na Mungu, haya ni siri ya kwanza kabisa ya maombi ambayo yanabadilisha maisha. Naposema maombi yenye mahusiano na Mungu unamaanisha kitu gani? Unaposoma kitabu cha Yohana ile sura ya 15 mstari wa 7, maandiko yanasema kwamba nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Kumbe kuna namna unatakiwa ukae ndani ya Kristo na maneno ya Mungu yaweze kukaa ndani yako. Kwa maneno ya Mungu yakikaa ndani yako, moja kwa moja utakuwa tayari umemwingiza Kristo ndani ya maisha yako. Sio tu hiyo kukaa maneno ya Mungu ndani yako na kuishi kulingana na yale maneno ambayo umekuwa nao ndani ya moyo wako. Kwa unaweza ukawa na neno la Mungu lakini usiweze kuliishi. Unaposema kwamba mahusiano sahihi ni pale ambapo maneno ya Mungu yanakaa ndani yako, pia we mwenyewe unaishi kwa kureflect kile kitu ambacho umekiingiza ndani yako. Kwa unaposema mahusiano, lazima uishi kulingana au kwa mujibu wa neno la Mungu jinsi ambavyo linaelekeza. Maombi yenye nguvu yanatokana na mtu anavyokaa ndani ya Kristo, sio mtu anayekumbuka Mungu tu wakati wa shida. Kwa lazima ni mtu ambaye anakaa ndani ya Kristo, ni mtu ambaye siku zote anakuwa na hali endelevu ya kumtafuta Mungu, na sio yule mtu ambaye anakuwa na uhusiano wakati wa shida. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unafikiria kwamba yule mtu ambaye anakuja mbele zako na kuwa rafiki yako na kuwa mtu wako wa karibu pale tu ambapo anakuwa na shida. Akiwa hana shida hutamuona kwako. Hata wewe unaweza utachoka kumsikiliza na tayari utachoka katika hali yake ya kuzungumza naye. Lakini mtu ambaye siku zote amekuwa akizungumza na wewe kwenye upande wa shida, upande wa raha, mnaongea pamoja, anakuja mnazungumza, anakuja mnasaidizana, mnakuwa pamoja mkijadili mambo mbalimbali, hata japokuwa ana shida, hata asipokuambia, kuna muda we mwenyewe unaona kwamba mwanangu au mwenzangu anapitia katika changamoto mbalimbali. Kwa changamoto hii, kwa kuwa na kitu hiki, na niweze kumsaidia aweze kuvuka mahali hapa. Hivyo hivyo hata Mungu wetu anapokuwa unaweka uhusiano wa karibu na Mungu kwa kulitii neno lake na kufanya jinsi ambavyo neno linaenda kukuagiza, moja kwa moja unajijengea uwanja mpana wa kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu wetu. Kwa mahusiano ya karibu na Mungu yanatokana na jinsi ambavyo unamwendea Mungu kila siku, na sio kumwendea Mungu tu wakati ambapo umepata changamoto mbalimbali, umepata shida mbalimbali, ndio kipindi ambacho unamkumbuka Mungu, au ukiwa moja kwa moja mbele yako kuna kitu ambacho kinakuja ambacho ni kizito, ndio unaanza kumkumbuka Mungu. Hapana, mkumbuke Mungu siku zote. Jaribu kuona maisha ambayo hayo maisha yanampendeza Mungu kwa kina, maisha ambayo hakika hata Mungu akikuangalia anajivunia kwamba nina mwanangu fulani ambaye siku zote ananicha na kuniomba. Kwa hiyo lazima ujengeneze mahusiano ya kudumu na Mungu, mahusiano ambayo ni endelevu, sio mahusiano tu wakati ambapo una kitu ambacho unakihitaji. Maana anasema kwamba mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe, mnaomba vibaya kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe. Kwa wakati mwingine unapokuwa unaomba kwa sababu ya shida fulani, maana moja kwa moja ni kama tamaa fulani tu ambayo imetangulia mbele yako. Moja kwa moja Mungu kwa kuwa anachunguza ndani ya mioyo yetu, moja kwa moja anakuwa tayari amejua nia ya moyo wako. Ndio maana wakati mwingine mtu anaomba apokee majibu kwa sababu ni vile tu ambavyo mtu anaomba kutimiza ile shauku na tamaa ambayo iko ndani yake, lakini sio kwa mapenzi ya Kristo.